Mimi naweza sida.
Wale tunaondoka.
Haya ndugu zangu, najua umezunguka sehemu nyingi sana, aidha unatafuta utajiri, unatafuta mali, lakini unakutana na matapeli. Wewe upo umekaa kwenye ndoa yako miaka mingi, lakini kwa sasa hivi unakumbana na majaribu mengi kwenye ndoa yako. Unahitaji dawa ili uweze kumtuliza mme wako. Karibuni sana kwa Dada Doto. Dada Doto yupo kwa sababu ya kuwasaidia nyie wanyonge. Unaweza ukanitafuta kwa namba ya 0682871763. Na wewe ulioko nchi za nje unaweza ukaanza na +255 alafu 682871763.
Naam, hali gani mtazamaji wa Matombolonyo, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja unaweza kunishuhudia nipo katika huku Makambako. Unaona ukiangalia tu miti miti hiyo unajua hapa ni Makambako. Onyesha kameramani, usiwe na hofu kabisa, onyesha kila sehemu, tuko live na siogopi lolote. Angalia ninavyotamba kweli kweli, naweza nikapita hata namna hiyo. Umeona wanavyotetemeka wananchi, wamekuwa waoga kweli kweli. Baada ya kufika hapa watu walikuwa wengi, wengi wamekuwa waoga, wamekimbilia majumbani baada ya kuniona, wengi wanatetemeka. Angalia hata pikipiki zinavyopita mbali, manake wengi wananihofia. Na kilichonileta huku kikubwa ni kufanya msako. Nimesikia mkoa wa Njombe wengi wanakuwa waoga kupima ukimwi. Sasa nimekuja hapa na ukiniangalia nimevaa kama dokta. Onyesha kameramani, onyesha buti hiyo ya 35, mkanda huo hapo, nimetulia na kitambi changu hicho. Serikali wameniagiza nije kwa ajili ya kutoa elimu watu kwa nini hawapimi ukimwi, na inaonekana mkoa wa Njombe unaongoza kwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Sasa huu ni ushenzi na hatuwezi kukubaliana nao. Sasa mimi kama ripota wa mchongo niko live bila chenga. Umeona huyu dada mzima, uko poa?
Niko poa.
Umeona huyo anauza maandazi, maandazi yanayopikiwa mafuta ya mahindi, na huko anapeleka kwa wateja. Na ukijaribu kuangalia, nimekuja baada ya kuja huku, nilikuja kwa ajili ya kumsaka Wireless yule kenge yule mnene mnene. Sasa kama unavyoona nilikuwa nimefikia pale hotelini, wamekuja wamenisumbua sumbua, wakaniletea vurugu vurugu, nikaambia niko live bila chenga na siogopi lolote. Nimesharudi kwenye planki sasa, niko live. Kameramani piga kwenzi kwanza, ni akili nikae sawa na, piga kwenzi, piga kwenzi. Namna hiyo nimeshachangamka, niko live bila chenga. Twende twende kameramani, usiogope lolote, moja kwa moja tuko live. Na onyesha jicho, jicho limepata hasira kweli kweli, nimesema nirudi kwenye planki, nimesharudi. Angalia bajaji wanavyopita mbio mbio, wameona huu mkono kabisa wa kuwatenganisha mtu taya. Na nimekuja Makambako, hapa ni Makambako, na ukiangalia mimi ndo bouncer, mimi ndo bouncer, mimi ndo mbabe. Angalia barabara hii nyeupe, watu wanapita mbali wananiogopa kwa sababu ukiangalia tu mguu wangu ninaweza nikamtenganisha mtu taya mara moja. Kwa hiyo nimekuja huku kwa ajili ya kumtafuta Wireless. Umeona huyu dada anauza karanga, na hizo karanga mara nyingi sana ananunua kule za wizi, anajumua za wizi, na ukijaribu kumwangalia moja mzima, umeona huyo hapo ameweza kuchekelea na ameweza kufurahika baada ya kufika hapa. Nimekuja kwa ajili ya kumnasa Wireless yule kenge ambaye ni anakula na tumbo lake limejaa. Sasa nimekuja kufanya utafiti katika tumbo lake ameweza kujaza nini. Nimekuja kwa uchangamfu, wengi walikuwa waamini kwamba ripota wa mchongo atakuja Makambako. Njombe mjiandae moja kwa moja, niko live bila siogopi lolote. Angalia popote pale mimi napita na hakuna yoyote wa kunifanya na mlatua mtu kibao live. Angalia, onyesha ujasiri mkubwa. Watu wanafanya biashara kama hivi. Kuna mengine mavivu mpaka sasa hivi amelala nyumbani, hayana kazi yote ya kufanya. Wakina mama wanapambana na maisha yao hapa. Nikimaliza kushuti nije niwagawie hata bukubuku sasa hizi.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Unazungumziaje biashara ya mahindi na changamoto yoyote?
Changamoto kawaida.
Geukia huku Mama Samia akutazame. Na changamoto yoyote?
Changamoto hakuna biashara ambayo haina changamoto. Kila biashara.
Unaitwa nani?
Subira.
Subira. Umeona amesema anaitwa Mohamed Kitagwila, na amesema anaishi hapa hapa na mahindi hayo unayonunua unanunua bei gani, bei gani?
200 500.
Umeona amesema ananunua 50 50 kwa sababu mahindi haya kidogo yanakopatikana yeye anapewa bure. Kwa hiyo bado msako wetu ni mkali. Bwana mkubwa, vipi hali?
Bado msako ni mkali kidogo, na umeona watu wanaendelea na harakati. Niko live bila chenga, niko mtaani mnadunda dunda, na umeona akina dada wamesimama hapa wanajadiliana, mgeni nimekuja, wanajadiliana namna ya kunitengenezea supu nzuri, na umeona mama anatetemeka za saizi mzima.
Ya karanga.
Umeona wamekuwa waoga hao, kwa sababu nimesikia huu mtaa wanauza uchawi, huu mtaa nimesikia wanauza uchawi. Sasa na huyu dada ndo anafahamu eti wanauza sehemu gani?
Au kwa uchawi hapa. Toka. Be.
Umeona amesema ni kwamba kama ninahitaji nimfate kwa sababu ya kwenda kuchukua hako kabisa, na nimekuja hapa na unaweza ukashuhudia nimefika hapa, akina mama wamekuwa waoga, wamekuwa waoga kweli kweli, na ninatembea kwa kujigamba, ninatembea kwa kujigamba, niko live. Kameramani njoo, njoo, onyesha, onyesha mshenzi mkubwa mkenge mwenyewe huyu hapa. Onyesha wameweza wametulia pale, onyesha, onyesha litumbo lake lile pale, umemwona yule wireless mwenyewe ndio yule pale. Sasa siogopi lolote, nikifika pale ni vurugu, wote lock up. Onyesha kameramani, niko live. Umemwona huyu bodaboda akija hapa nitamvunja hata mguu. Njoo, njoo kameramani, usiogope, usiogope. Tuko live bila chenga. Wewe si huyu hapa. Angalia wanalishana chakula, wanakula na bodyguard wake. Hawa ni washenzi, si walikuwa huyu hapa ndo alikuja kunivamia pale. Wireless mwenyewe huyu hapa, washenzi wakubwa. Sasa siogopi, nimeshafika live. Onyesha, onyesha buti hiyo sasa ninaenda kuwategua nayo. Wireless mwenyewe huyu meneja yake huyu hapa. Wewe hiki chakula mnakula nini? Namna hiyo. Gwiji huyo hapo, angalia ubabe ninaouleta hapa. Nimekuwa gwiji kweli kweli. Sasa wewe kenge, haya beba beba. Umeona huyu ni dada wa kazi. Hizi nyama hamna lolote. Huyu ni kama mwanamke na ni kama Zuchu. Sasa Wireless mwenyewe huyu hapa. Jiangalia alivyokuwa lipole. Amenywea kweli kweli baada ya kumuona hapa, ya kukuta ametulia hapa. Wireless ulikuwa unapiga kelele mitandaoni, ripota mchango wa Kenya nitampiga. Ah, nipige sasa, nimeshafika hapa. Una cha kunifanya?
Hamna.
Huna cha kunifanya?
Eh.
Muda wa kwenda lock up umefika, unasemaje?
Siendi.
Ufanyaje?
Siendi.
Huendi kokote.
Eh.
Aha, sasa Wireless ameanza kukataa, ngoja nichomekee vizuri kwa sababu shughuli ya leo kidogo ni nzito. Shughuli ya leo kidogo ni nzito. Huyu bwana bado anaagiza chakula kingine, kuleni mshibe, kwa sababu ripota wa serikali nimeingia na niko live. Serikali wamenipangia bajeti niweze kula vizuri nishibe ili kuweza kuwakamata kama huyu bwana anamtumia huyu kijana kuweza kupata hela. Sasa kwa nini umtumie mlemavu ili upate hela? Anachangisha michango huyu. Huoni ni jambo ambalo anakosea kisheria? Anachangisha michango, anasema Wireless anaumwa aweze
Ah ah.
Hamchangishi michango nyinyi mnasema mnaumwa.
Hamna, hatuchangishi michango.
Umeona amethibitisha kwamba wanachangisha mchango, na yeye amesema ugonjwa ambao anasema kizazi chake kimenyofoka. Wewe Wireless kizazi kimenyofoka?
Hapana.
Hakijanyofoka.
Eh.
Kwa nini mnadanganya kwenye mitandao? Unasema wewe kizazi chako kina shida, unatakiwa ndio kafanyiwe upasuaji wa kizazi. Ehe, hii imekaje kaje?
Ah, mimi hiyo sikusema.
Oh?
Mimi hiyo sikusema kwamba tunataka kwenda kupasua.
Ulisemaje wewe? Yaani eleza hapa. Manake usipoeleza hapa nitakulatua kibao na watu wote watashangaa, damu zitawamwagikia. Haya, eleza hapa. Kwa nini mnachangisha michango, mnakuwa matapeli mitandaoni mpaka serikali wameamua kunigaramikia mimi ripota wa mchongo kutoka Dar es Salaam nije niwakamate nyinyi? Mnachangisha michango, unasema wewe unaumwa, kizazi chako kimeoza, kwa hiyo inabidi kikarekebishwe, kiwekwe kingine. Ehe, haya. Hiyo mchezo, hiyo tabia mmeanza lini?
Ah, mimi laza, mimi sikusema kwamba mimi naumwa aka.
Omba msamaha hapa, muombe msamaha Mheshimiwa Rais, omba msamaha. Omba msamaha.
Tunaomba msamaha mheshimiwa.
Ehe, sema kabisa mimi nilikuwa nashirikiana na meneja wangu kudanganya watu mtandaoni kwamba mimi naumwa ili nipate hela.
Mimi tulikuwa tunashirikiana mtandaoni.
Toa sauti, toa sauti, toa sauti.
Mimi tulikuwa tunashirikiana mtandaoni kwamba nilikuwa nasema naumwa, kumbe siumwi, hamna.
Kumbe mimi ni muongo.
Kumbe mimi ni muongo, ni mshenzi.
Mshenzi. Na meneja wangu naye Saidi ni mshenzi. Sema nitakupiga, sema.
Na mimi
Na bosi wangu huyo Saidi anayekula hapo ni mshenzi. Wewe si ninyanyuke hapa. Umeona ameanza kiburi, ameanza kiburi. Haya, sema, unasema usemi? Unasema usemi?
Kameramani, unaona sasa walivyokuwa wanyonge na meneja yake ametulia hapo na mashavu yake kama mimba ya panya, na wote wamekuwa waoga, hawana cha kunifanya, na ndio maana unaweza ukaona nikaamua tu ninachokifanya na bila uoga wowote. Onyesha onyesha vizuri, huyu ni kama dada, angalia sasa ninachoenda kumfanya. Huyu ni kama dada wa kazi. Umeona sasa nimevyokuwa mbabe mimi ndo mwamba kweli kweli. Hawa wote ni kama akina dada tu, na umeona hapo wanakula sasa. Wireless, bwana Wireless, kabla ya yote nataka tuongee, alafu baada ya hapo tuongee kidogo, alafu baada ya hapo twende polisi. Sogea huko kidogo kidogo. Ehe. Haya, ngoja mimi. We sogea huko Zuchu wewe. Mwili wa bure huyu. Umeona huyu ni mwili wa bure na mimi namuona kama Zuchu tu. Huyu ni binti tu wewe, huwezi kunifanya lolote. Kalinitisha eti ripota wa mchongo ukija nitakupiga nitakueni. Angalia wamenywea. Kwa Yesu, sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa, sogea hapa wewe, sogea hapa wewe. Unakaje kama hivyo? Kaa vizuri. Kaa vizuri, ehe. Nyinyi kwa nini mnadanganya watu mitandaoni kwamba huyu bwana hasa hasa tunaanza na meneja. Mara nyingi sana wewe tunakufahamu kama Side Rwanda. Kwanza tujue siri ya nini kilichokusukuma wewe kuanza kumtumia kama huyu content ya kupata umaarufu. Je, ni moyo wako tu wa kusaidia au unapata maslahi kwa huyu bwana mdogo?
Napata maslahi.
Unapata maslahi. Umeona mtuhumiwa huyo ameeleza na amesema haogopi serikali na amesema haogopi lolote, na wewe ulikuwa unakataa nini na kati mbona mwenzako amekubali?
Kwamba
Kwamba nyinyi mnadanganya watu mitandaoni, mnasema mnaumwa, wewe umesema
ni kweli tulikuwa tunadanganya, tulikuwa hatumwe, na sisi tumeomba msamaha.
sema Mheshimiwa Rais tunaomba.
Mimi nimekataa.
Mraisi tumeomba
Mimi sijakubali.
Ah, tulia
msamaha.
Mimi sijakubali.
tulia tulia.
Kama naenda naye polisi, nenda naye huyu, mimi sihusiki.
Sawa, tulia ni muhoji kidogo, baada ya hapo nitaondoka naye nitaenda polisi. Utulie na mdomo wako kama chungu cha mlenda.
Nenda naye polisi yeye. Na aliyekuwa anadanganya ni yeye mwenyewe kwamba ana operation ni yeye, sio mimi.
Mimi sikusema nina operation.
Ulisemaje?
Mimi
Wewe ulisema, sema tu kweli. Sema tu kweli, ulisemaje?
sikusema kwamba tunaenda hospitali.
Alisema
Haya, Wireless, tuna wewe jina lako kamili unaitwa nani?
Wailesi Victory Mbembati.
Wireless nani? Victor Mbembati. Nyumbani kwenu kabisa wapi?
Kiumba.
Kiumba. Kiumba sehemu gani? Ipo Makambako?
Makatani.
Makatani.
Ila ni kweli nilisema kweli naumwa ndio, ila tunaomba msamaha nani kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba msamaha, ila kweli nilisema ndio naumwa, ila tunaomba msamaha.
Sema Mheshimiwa Rais. Haya, wameona. Haya, waambie na wengine wanaofanya huo mchezo wa kudanganya watu wanaumwa mitandaoni ili wapate hela kwa njia za uongo. Waambie na wao waache mara moja. Waambie acheni mara moja hiyo tabia
Na nyinyi mnayesema kwamba mtandaoni sisi tunaumwa, kumbe hatuumwi, mwacheni tabia hizo huko mtandaoni.
wewe na nani? Mimi nilikwambia
mbaya. Mwambie sema mbaya.
Mbaya
Umeoa mpaka sasa hivi?
bado.
Bado hujaoa. Umeona Wireless amesema hajaoa, lakini huwa anamfyonza mke wa bwana mkubwa hapa, na hako kamchezo wana muda wanakafanya. Huyu bwana mkubwa akishakuwa amelala na mke wake saa 8 anamtoa anampeleka chumba cha Wireless. Wireless anaenda anamnyandua. Sasa hii tabia kidogo sio nzuri.
Wewe amesema hivyo?
Naam.
Umemwambia wewe unamnyandua oya. Blaza. Kuwa serious basi.
Subiri.
Wewe amesema hivyo? Wewe umemwambia hivyo huyu?
Hapa
Sasa mkubwa nini shida?
Basi naongea vizuri tu.
Oya, kaa tulia hapa jielezee hapa.
Umeona kidogo pameanza kuchangamka changamka na na ukiniangalia vizuri, onyesha, ukiniangalia vizuri mimi kidogo ni mheshimiwa.
ya kuchomekea
Aya, okay, anyway bana, kwanza samahani ndugu yangu, nimekuja vibaya, lakini nilikuwa nahitaji kusikia mawili matatu kutoka kwako. Tumeona maisha ambayo unaishi na Wireless ni tofauti na watu wengine wanavyoishi na watu wengine wenye changamoto ya ulemavu kama huyu. Japokuwa huyu sio mlemavu wa viungo, lakini kwa hali yake tu alionayo inahitaji moyo kuishi naye. Wewe uliwezaje?
Niliweza kwa sababu ni huruka yangu kuishi na watu wa namna hiyo au kuwapenda watu wa namna hiyo.
Okay.
Kwa sababu kama Wireless atatengwa na watu wote, atapendwa na nani sasa?
Okay.
Kwa hiyo mimi nilijitolea kwanza kufanya naye kazi au kuishi naye Kwa kumsaidia kwa namna yoyote kulingana na ulemavu wake na kuona anatengwa.
Okay.
Sasa unajua before watu walimchukulia ni kama chizi unajua.
Yeah.
Lakini sasa hata yule chizi akitengwa uchizi unaongezeka bro.
Yeah, ni kweli.
Uchizi unaongezeka kwa sababu wanaona ametengwa na shangaa, upweke unaua.
Okay.
Upweke unaumiza. So nimeamua kuwa naye ili kubadilisha maisha yake. Kama unavyoona sasa anabadilika, lakini pia najaribu kutengeneza content nzuri za kuwafanya watu waendelee kumfuatilia zaidi, kumtengenezea ukubwa baadaye.
Okay. Kwa hiyo ukimwangalia Wailes baadaye anaweza kawa mtu mkubwa.
Kwa sana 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 sana.
Okay.
Yaani anataka
Na tangu umeanza kufanya naye content, kuna kitu chochote ambacho kimebadilika kwenye maisha yake kabla hajaanza kufanya content na baada ya kuanza kufanya content, kabla ya kuwa naye na baada ya kuwa naye kisaikolojia, lakini kihali ya kiuchumi, yeye pamoja na familia yake, kuna mabadiliko yoyote?
mabadiliko yapo ni makubwa mno. Yeye mwenyewe kwanza kama mnavyoona hivi, watu wanaomjua before na sasa wanaona mabadiliko yake ni makubwa sana. Na hata wazazi wake wanafurahia, japo mwanzo wa kufurahia, lakini sasa wanafurahia baada ya kuona kijana wao anapata faida kubwa.
Na tunafahamu changamoto nyingi sana huwa zinatokea. Tunaweza tukaangalia kama Kingamuzi yule mende mkubwa, najua Lasco unaniangalia na we kenge, sio muda nitakufikia. Tunaona Lasco amepata ugomvi mkubwa sana baada ya kumnyanyua Kingamuzi, kubadilisha maisha yake kwa kiasi fulani. Figisu figisu zikaja yeye na familia ya Kingamuzi. Je, kwa upande wako familia ya wewe na Wailes ambaye unamsaidia hawajakuletea utofauti wowote baada ya kuona Wailes ameanza kubadilika kufikia level hii?
Hapana, wananipongeza vizuri na kwenye matatizo yao niko nao sambamba sana. Wananishirikisha. Imekuwa ni familia yangu yani kwa kifupi.
Kiufupi tunaona unatumia gharama nyingi sana. Huyu bwana kula, lakini mavazi najua wewe mwenyewe unagharamia, usafiri wa hapa na pale, lakini pia kumshutisha content kama vile. Je, wewe unapata vipi kipato ambacho kinakizi na matumizi ambayo unayatumia kuhusiana na huyu bwana?
Kwa sababu ninajua faida iko baadaye, kwa sasa natenda, napanda. Saizi napanda tu, najua mavuno yatakuwepo baadaye. Kwa saizi
Kwa maana hiyo unataka kututhibitishia kwamba umemweka Wailes kama kitega uchumi ili uje upate faida baadaye.
yani nimepanda. Ukipanda mmea bro sasa hivi umetumia gharama, lakini tegemea kuvuna baadaye ukikuzia vizuri au ukipalilia vizuri.
Tukienda kisheria, manake kama kuna namna umekiuka, unatumia udhaifu wa mtu mwingine kujipatia kipato. Hii ikoje?
Sasa nimetumia udhaifu upi ambapo unaona kama wewe ni anapata kipato? Udhaifu gani ambao nimeutumia?
Udhaifu kama watu wengi wanapenda kwa Wailes anavyoongea kama hamnazo hamnazo. Sasa wewe umeamua kupita naye na umeeleza hapa kwamba umewekeza ili baadaye uje kupata.
Yaani
Tunatamani tujue utakuja kupata kitu kutokana na nini? Yani mapato yako yata unategemea kitu gani? Yani Wailes aje akulipe au familia yake ije ikulipe, au tunatamani tuliweke sawa hilo.
okay, naomba ngoja nikujibu jambo moja. Huyu sasa sanafuatiliwa na namtengenezea njia aanze kuhitajika kwenye majukwaa makubwa, yani kwenye matamasha makubwa. Kwa hiyo natengeneza njia yeye ahitajike, njia ya yeye kuhitajika. Sawa, yani watu wapate namna ya kumhitaji huyu.
Kikazi.
Ndicho ninachokifanya, ndio.
Hongera sana bwana.
Kwa hiyo hapa ninachokifanya kwa sasa, ninatengeneza jina na namna ya watu kumhitaji huyu.
Okay. Hongera sana Wailes. Wakati tumekaa hapa mimi nimeiona hela ile pale, wewe hujaiona?
Nimeiona.
Umeiona, ulikuwa unasubiri tu.
Hapana.
Aiokote bwana, iokote. Kameramani muonyeshe, alikuwa hajaiona. Huyo hapo ni shilingi 50. Nimeiona nikasema haya, kaa hapa. Kaa hapa. Hiyo utaenda kununulia nini?
Hii nitakula babulishe.
Utakula bablish. Haya, Wailes tunakufahamu na ndo safari yangu ya kutoka Dar es Salaam kuja kukufata Makambako. Huyu bwana unaishi naye ni ndugu yako au ni mtu au mtu ambaye mlikutana tu? Ni ndugu yako au kaka yako kabisa, mmezaliwa tumbo moja?
Ni kama ndugu yangu tulikutana, ni kama yani huyu ni kakaangu ananisaidia sana.
Hongera sana. Na sio ndugu wa damu bali ni mtu tu amejitolea kukusaidia.
Sio mtu wa damu, na ni ndugu tu ambaye amejitolea.
Na kabla hujakutana naye huyu, ulikuwa unaishi maisha mazuri, ulikuwa unatembelea gari kabla ya kuja huyu kujuana na wewe au sasa hivi?
Mi gari nilikuwa sitembelei, nilikuwa sina gari.
Na ulikuwa umeshawahi kupanda gari kabla ya kuja kupanda gari ya kaka hapa?
Gari mimi sijawahi panda, ila huwa napandaga basi basi zile za stendi navyoenda hivi Kiumba ndio napanda, na bajaji bajaji kama hivi.
Lakini sasa hivi unaishi vizuri, unakula vizuri au sasa hivi unakula vibaya vibaya tofauti na mara ya kwanza?
Nakula vizuri.
Sasa tunafanyaje kuhusu mwili wako? Tunaona ni mnene kweli kweli. Hauna mpango wa kupunguza mwili?
Mimi mpango wa kupunguza mwili.
Nakushikia tu mwenyewe, eh?
Mimi mpango wa kupunguza mwili. Nataka saa hizi bwana.
Mpango wako.
Nitanani, ni lazima nitaoa.
Lazima uoe ili mwili upungue. Na bwana ndugu yangu, tulikuwa tunaona kuna operation fulani ilikuwa inaendelea kuhusu kumtafutia mke ndugu yetu. Vipi, tumefanikiwa au bado?
Bado hatujafanikiwa, ila tunaendelea, tutapata tu.
Wewe si mwanamke wako unataka aweje? Mwanamke unayemtaka wewe.
Mimi mwanamke ndio tumepata, ila yeye amesema kwamba hivi anaomba eti shilingi 10,000.
Anakuomba hela. Sasa hujamwambia bosi kwamba mpatie?
Bosi ndo tuliyezungumza jana, alisema nisubiri kwanza.
Na wewe mwanamke tangu mmempata, labda umeshawahi kwenda kulala naye chumbani labda?
Sijawahi enda kulala naye.
Naona alitaka kuchoma utambi kidogo. Alitaka kulipua.
Anazingua muongo.
Haya, hao ni ombaomba ambao wako hapa Makambako na wamejitahidi kunieleza hapa.
Wewe wake vizuri.
Nini? Umeona?
Nitakuzingua mzee.
Hawa ombaomba wanajaribu kujichekesha chekesha ili kutangaza kazi zao za uombaomba.
Oya, achaga ujinga mzee. Nitakuzingua. Serious nakwambia. Oh.
Basi kaa tumalizie. Mtazamaji, kidogo channel zilikuwa zimeyumba na tuko na huyu bwana, huyu amekataa, hilo swala la uombaomba amemwachia huyu, amesema huyu wewe ni ombaomba kwani?
Mimi mi si omba omba.
Amethibitisha, amesema kwamba anayemtuma hiyo kazi ni huyu mheshimiwa. Sasa ukijaribu kuangalia, na mimi nilikuwa na Wakebe,
Oya boss. Kaka.
Side ameanza machokozi, Side ameanza machokozi.
Sasa wewe bwana wewe.
Side mimi mkono na uweza. Side mimi mkono na uweza.
Nisikilize bwana. Kwa sasa
Mimi naweza Side, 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 Side.
oya.
Subiri basi namalizana na wale.
Oya.
Basi namalizana na wale. Basi namaliza. Wale.
Wale tunaondoka.
Oya, wale twende polisi. Kameramani, chukua hilo tukio. Kameramani. Basi nachukua maiki zangu, nachukua tu nachukua.
Chukua mic. Oya.
Sawa, natembea.
Tembea. Fanya fast.
Mtazamaji, pameshachangamka, pamechangamka na huyu ni kenge. Umeona hawa wanajaribu kunisurutisha. Huyu ni unyanyasaji. Angalia wanavyoninyanyasa. Mtazamaji, umeona Mheshimiwa Rais, unaona mimi ninavyo. Haya, sawa. Kimbia mshenzi mkubwa, changanya makalio kameramani, tuondoke. Kimbilia huko mshenzi.